Kwa moyo mkunjufu kabisa napenda kuchukua fursa hii, mpenzi mtazamaji, kukukaribisha katika kile kipindi chako kizuri cha maadili na kizazi kipya na kukueleza kwamba kipo hewani sasa. Usiondoke kwenye luninga yako. Leo yamesheheni mambo mengi sana pamoja na elimu itakayokufaidia sana. Kituo cha Standard Radio ni kituo cha redio ya jamii ambapo kipo mkoani Singida. Tukiwa bado mkoani Singida, tuliweza kutembelea kituo hiki na kuweza kufanya nao kipindi cha kutoa elimu kuhusu hasa usajili unaoendelea wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole pamoja na kitambulisho cha kitaifa kutoka ofisi za NIDA. Maafisa wawili kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wakiandamana pamoja na afisa wa NIDA wa mkoa wa Singida na mimi Mama Teri tulikuwepo. Elimu ilitolewa ya kutosha kabisa kwa wananchi na waliweza wale wasikilizaji kuuliza maswali na yakajibiwa vile vile. Kuwa nasi mpenzi mtazamaji.
Mada ya leo inajikita zaidi kwenye usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole, maarufu kwa jina jingine inaitwa biometria.
Ndio. Ndio.
Lakini sambamba na hilo tutajikita kwenye matumizi chanya ya mitandao ya kwa ujumla wake, kwa maana ya simu na mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa sababu nikifungua mada kwamba lengo kubwa la kuja kwenye uelimishaji huu kwa wananchi hapa mkoani Singida ni juu ya hili swala zima la usajili wa laini za simu.
Ndio. Ndio.
Serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 imezindua kampeni hii ya usajili upya wa laini za simu zote hapa nchini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 lisajiliwe kwa njia ya alama za vidole au biometric registration.
Ndio. Ndio.
Na hitimisho la usajili huu tunategemea tarehe 31 Disemba tuwe tumehitimisha zoezi hili la usajili wa laini upya.
Ndio.
Lakini lengo kubwa la kusajili laini upya ni kulinda watumiaji wa laini za simu wenyewe, ni kulinda usalama wa watumiaji wa laini za simu.
Ndio.
Ndio.
Kila kitu kina changamoto yake, lakini kwa upande wenu mpaka hivi sasa hali ikoje?
Changamoto zipo kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kwa sababu kitambulisho ambacho kinatumika kwenye usajili huu tofauti na zamani. Kitambulisho kinachotumika ni kitambulisho ambacho kinatolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kinatolewa na wenzetu wa NIDA, na ndio maana mwenzetu wa NIDA yuko hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu hawajaelewa vizuri, wengine wanashindwa kuelewa kwamba kinachotakiwa pale ni namba ile ya utambulisho tu, sio kwamba wewe na kile kitambulisho chenyewe. Sasa watu wengi wameshajisajili, wameshajisajili kwenye NIDA kule, maana yake unapata ile namba ya utambulisho. Pengine vile vitambulisho vyenyewe havijatoka, lakini sisi tunahitaji vile vitambulisho vyenyewe, sio lazima ukiwa nacho fine, lakini kama huna tunahitaji ile namba yenyewe ya ambayo ulisajiliwa, ambayo hiyo sasa ukipeleka kwa mtoa huduma wa makampuni ya simu utapata hiyo namba. Sasa utapata usajili wako kwa kutumia hiyo namba ya simu.
Na ni kuna baadhi ya maeneo unaenda kumuuliza mtu hajui kabisa hiyo swala hilo, hususan ndani nchini kule vijijini.
Ndio.
Elimu hiyo mmeifikisha kwa kiasi gani?
Elimu hiyo sasa ndio tunaendelea kuitoa mpaka sasa hivi. Kwa mfano hapa Singida tumefika jana, tumekuwa na wenzetu wa NIDA jana na viongozi hapa mkoani, na tukitumia vyombo mbalimbali ambavyo viko vimetapakaa katika maeneo mbalimbali kama hivi Radio Standard leo tuko hapa. Tunaamini kabisa Radio Standard inafikika mkoa mzima na pengine hata sehemu zingine za pembezoni ya mkoa huu, ikiwepo Nzega, ikiwepo Igunga, hata baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma, hata Tabora kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaposema kwamba hii ndio elimu ambayo tunaitoa sasa, wananchi wasikie na wachukue hatua sasa kwenda kusajili. Lakini pia tunatoa elimu kwa njia ya television. Kuna vipindi mbalimbali vilikuwa vikiendelea, na pia kuna machapisho mbalimbali ambayo tunagawa kwenye taasisi mbalimbali za umma na kwenye matukio mbalimbali. Kwa mfano juzi tulikuwa na maadhimisho ya Nane Nane pale Dodoma. Tulitumia nafasi hiyo pia kualika umma kupita vyombo vya habari mbalimbali ili watu waje wasajili laini zao kwenye matukio hayo.
Naam, na hebu tukiwa hapo hapo, lakini hebu tuje kwa upande watu wa NIDA, kwa sababu tunakwenda inakwenda hivyo. NIDA, kuna changamoto hapo kati ya NIDA, kabla sijarudi kwako tena. Kwa upande wako mkuu wa NIDA, zoezi hili la kuwapatia namba wananchi na kuwapa elimu juu ya namna ya kuweza kupata usajili huo likoje kwa upande wako?
Kwa upande wa NIDA niseme kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kwamba lengo la hili zoezi ni kumlinda Mtumiaji wa laini ya simu, kwa maana kwamba kumekuwa kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitumia hizi line vibaya.
Mm.
Kwa hiyo hii ni habari mbaya kwa wale watu ambao walikuwa wameshazoea kutumia hizi line vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo utaratibu wa kutumia mitandao vibaya kwa zoezi hili, na maana kwamba itafika kikomo.
Mm.
Kwa hiyo kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa kweli tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wana sifa ya kusajiliwa na kupatiwa vitambulisho pamoja na hizi namba wanapatiwa namba kwa wingi. Na mpaka sasa hivi tumejitahidi sana kusogeza huduma ya namba za utambulisho kwa wananchi, kwa maana kwamba sasa hivi mwananchi hahitaji kuja ofisini kwetu ili aweze kupata ile namba. Mwananchi kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 na kuchagua namba 3 ambayo ni ajira na utambuzi, na kisha kuchagua namba 2 na kuweka taarifa zake ambazo alitumia kujisajili, kwa maana majina yake pamoja na namba yake ya simu ambayo alitumia kujisajili kipindi kile, basi ataweza kupata namba yake ya utambulisho. Lakini vile vile namba ambazo ziko tayari tumekwisha andaa utaratibu wa kupata extract ya National Identification Numbers, kwa maana namba za utambulisho wa kitaifa za wananchi wote, namba zote ambazo ziko tayari, ili tuweze kuandaa utaratibu wa kuwakabidhi watendaji kwenye maeneo wanakotoka wananchi, ili waweze kupatiwa zile namba, ili waweze kuaccess huduma mbalimbali ambazo zinahitaji kitambulisho au namba ya utambulisho. Lakini vile vile tunaendelea na usajili na elimu vile vile kwa wananchi ambao wanafika katika maeneo yetu, kwa maana kwenye ofisi zetu za wilaya, ili waweze kupata hizi namba na kuendelea moja kwa moja na zoezi la usajili wa line kwa kutumia alama za vidole.
Tuje kwa upande wako, upande wa TCRA. Kuna baadhi ya makampuni ya simu wanasema ukifika pale buku, usajili si nini buku, lazima utoe kwamba lipa 1000 afu tuku unasajili. Lakini kwa kipindi mimi wakati nasajili nilipokuja nilisajili bure tu, nifika pale nikaweka tukadude. Kuna kampuni moja sihitaji. Sasa kuna sharti la lazima uweke sijui elfu ndio sijui nini, kitu kama hicho. Hebu tufanulie hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukweli ni kwamba usajili huu hauna gharama yoyote kwa mtumiaji wa simu.
Mm. Ndio.
Kama unamiliki line ya simu unaenda kuisajili upya, hamna gharama yoyote utakayotozwa, ni bure. Na kama kuna mwananchi yoyote ataombwa pesa na mtu yoyote au kampuni yoyote, tunaomba atoe taarifa. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tuna ofisi zimetapakaa nchi nzima, lakini pia tuna namba za simu, unaweza ukatupigia simu au ukatuandikia email, yaani barua pepe, au pia unaweza ukatuandikia barua pepe kwenye malalamiko, kalalamika kwamba jamani, mimi tarehe fulani nimeenda mtandao fulani nikaenda kusajili line yangu ya simu nikaombwa shilingi 1000.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni vitendo vya rushwa. Sasa kama ni kwa sababu mtu hiyo huduma ni bure, kwa nini ailipie? Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo ni kama rushwa. Atuandikie, andike kwenye barua pepe ya malalamiko@tcra.go.tz, atulalamikie kwenye barua pepe. Lakini kuna namba za simu pia nyingi ambazo tumezitoa kwenye website ya mamlaka, lakini pia kwenye machapisho mbalimbali namba za simu kwa ajili ya mawasiliano na sisi tunapopata shida yoyote utupigie tu, utahudumiwa. Lakini nasisitiza kwamba usajili huu ni bure, hamna malipo yoyote.
Sana sana. Turudi upande wa pili, upande wa uhamasishaji. Mama Teli. Mama Teli bwana, wewe ni mmoja kati ya wahamasishaji. Na kweli unahamasisha kweli. Hebu tuambie hichi unachoona tunasikia hapo mambo ya usajili wa laini. Hebu ongea mawili matatu kwa wasikilizaji wakusikie kwa sauti yako kwanza kabla sijaenda mbali zaidi.
Huu usajili wa laini kwa kutumia alama za vidole, kwanza mtu anayesajili kwa hivyo anakuwa anamiliki ile laini yake kihalali. Hilo ni la kwanza kabisa. Na vile vile katika rekodi zozote ile ndio inakuwa laini ya simu ya yule ambaye amejiandikisha. Hata kama itapotea, sio rahisi sana mtu mwingine kuweza kuimiliki. Anaweza akaripoti mara moja kwamba nimepotewa na hiki na kile. Hilo ni moja. Lakini lingine ni kwamba sasa hivi kumekuwa na matendo mengi ya kihalifu, si Tanzania tu, dunia nzima. Ni kama kwamba watu wamehamisha kutoka ardhini wamepeleka kwenye mitandao. Tunaona watu wanafikiria kwa sababu ni simu haonekani, Kama vile alivyo mbuni akimwona simba anaingiza kichwa kwenye mchanga, kwa sababu yeye hamuoni simba, basi anaona simba hamuoni akiwa mwili wote uko nje. Ndio hivyo, mtu anakuwa na uhakika, kiganjani kwangu nina simu, sasa mamlaka hawanioni, kwa hiyo mimi naweza nikafanya chochote. La hasha, kila jambo lina mipaka yake, hata huu uhuru pia una mipaka. Sasa mle kwenye mitandao kumekuwa ndio kama kichaka. Tunaona vijana wetu, hasa vijana, maanake na vijana ndio hasa wanapenda kutumia hizi simu. Watu wazima pamoja na kwamba wanatumia zaidi ni kwa mawasiliano, labda na kufanya miamala ya kipesa, kupokea, aidha kutuma, lakini vijana ndio wanaojua yani hiyo teknolojia kama wamezaliwa nayo. Sasa figisu figisu zote zinawekwa mle ya, na tunapoziona hizi figisu nyingi hazipendezi. Unakuta kuna habari za kugushi zinawekwa mitandaoni, kuna mambo ya karaha, kwa mfano kutusiana. Watu wanaandika maneno ambayo kwa kweli mtu utasema astaghfirullahi, mtu anawezaje kutukana kiasi hiki? Hakuna hata kufikiria rika. Unakuta mtoto mdogo anaweza kamtukana mtu mzima kwa sababu tu hamuoni uso kwa uso, basi mitandaoni anatiririka tu, anamvua nguo haswa. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo ni machafu zaidi. Kuna mambo ambayo wako baadhi ya vijana wetu ambao labda malezi yamekuwa kidogo upande wa maadili umewapiga chenga, huenda niseme hivyo, huwa wanaweza kuposti pia viashiria maudhui ambayo yanaashiria ngono, wakati mwingine hata picha za ngono, lakini pia picha za utupu. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa kweli ni vinaleta bugudha na karaha katika jamii, pamoja na wizi vile vile wa miamala ya fedha. Watu wanarubuniwa, unaambiwa umeshinda bahati nasibu na wewe naye unatoa pesa, maisha yako hujawahi kucheza bahati nasibu. Kuna huu mtindo pia ambapo hasa Watanzania baadhi wamekuwa wanapenda sana miteremko, kupata pesa ya haraka. Hujashinda, unaambiwa umeshinda, unakuwa umetapeliwa pesa. Mambo ya ushirikina, unaona kwamba kuna shortcut nipate pesa kimiujiza, unatumwa babu wa Sumbawanga na ndago, tuma laki na hamsini, sema labda tuma shilingi 15,000, 20, 30, unatuma. Kwa hiyo vile vitu ni vitu vya kitapeli, ni vitu ambavyo havifurahishi. Lakini kwa kweli katika pitapita zetu, kwa sababu mimi kwa mfano ni mwandaaji wa kipindi kinachoitwa Maadili na Kizazi Kipya, ambacho ni kipindi cha TCRA, na kiasi ya mwaka mmoja sasa tumekuwa tunahamasisha na kuyahimiza haya maudhui yasiyofaa kwenye mitandao. Hata hizi jumbe fupi za kutapeli zimepungua kwa sababu watu wamepelekwa mahakamani. Tunawaeleza watu mpaka ndani sana, sio tu mikoani, wilayani, maeneo mengine hata vijijini. Kwa hiyo watu wanaanza kufumuka, kuanza kufunguka kwamba hili linatakiwa, hili halitakiwi. Lakini mamlaka watazungumza zaidi, maanake kuna sheria na kanuni zimepitishwa kwamba ukiweka maudhui ambayo hayafai mtandaoni yatakugharimu pengine faini au kifungo au vyote kwa pamoja. Kwa sababu pia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inafanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, na katika jeshi la polisi huko kuna kitengo cha kuzuia uhalifu mitandaoni, Cyber Crime Department, na hawa askari kwa kweli shujaa sana, wanafanya doria mitandaoni saa 24 na hawana mchezo. Kama vile unavyoona defender za polisi zikipita mitaani, kuna doria huko nako mitandaoni. Kwa hiyo wananaswa watu. Yeah.
Sawa sawa, nafikiri mmeweza kusikia yako mengi ambayo yanafanyika kuhusiana kwenye hii mitandao. Watu wengi wamekuwa wakiitumia tu, kila mtu anajiona hapo ndio sehemu ya kujiachia, na mtu anajipiga tu picha anaweka. Sawa, Mama Teri mmemsikia hapa, unaona. Lakini lika hili la sasa hivi la kati, Mama Teri, hili ndio linafanya haya lika hii tabia ya mtoto bado mdogo, mzazi unampa simu hizi za kufanya vile ambazo anaweza kutumia, wewe unalizungumziaje?
Ndio. Unajua ndugu mtangazaji, unapomwona nyoka nyuma yake kuna joka. Manake ule nyoka kazaliwa na joka.
Sasa hata haya tunayoyaona tunasema kizazi hiki, kizazi cha sasa hakiko mitaani, ni wazazi tumewazaa hawa watoto. Sasa sisi wazazi ndio tumepotoka kimaadili, kwa sababu kwanza unampa mtoto wembe akajikate mwenyewe, ama unamweka mkono kwenye, unamwachia apeleke mkono kwenye moto ukijua wazi kwamba ataungua, hana utambuzi. Unampa mtoto ambaye yuko kwenye rika ambalo tunasema ni foolish age, labda anaanza kubalehe ama binti amekuwa amevunja ungo, bado akili zao ziko katikati ya utoto, hazijafika kwenye utu uzima. Ndio maana miaka 18 tunasema mtu anajitambua, anaweza kupiga kura. Hawa wako chini zaidi. Unampa tu kwa mikogo yako tu kwamba watu wakuone kwamba una uwezo. Maanake siwezi kusema kama wakuone kwamba unampenda sana mwanao, kwa sababu kwa kumfanyia hivyo humpendi sana na humpi maelekezo kwamba tazama hiki usitazame hiki. Hasa ule mtoto anakuwa yani ni kwamba kama kichaa kapewa rungu sokoni, ataumiza watu, anaumiza watu na anajiumiza mwenyewe.
Naam, upande wa TCRA turudi kwenu. Kuna watu wengine bado hawajajua. Nimeona sehemu tu moja kutoka makao, najua wanajua tunakwenda kusajili laini. Kuna mtu mpaka leo hapa kabla zoezi halijaanza alikuwa anamiliki, unakuta mtandao mmoja ni kampuni moja ana laini tatu, kampuni ana laini tatu, kampuni moja ana laini na kampuni ana tatu. Kwa hiyo kwa patikana unakuta mtu ana laini 7, 8, 4 hivi. Kwenye hili lengo la zoezi hili hivi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo Mamlaka ya Mawasiliano nimeshukuru sana kufika hapa Standard Radio FM ambayo ni sauti ya wasiokuwa na sauti. Hakika TCRA kwa zoezi la hii zoezi la kusajili laini ya simu kwa alama ya vidole ni kwamba imebainika kwamba simu ya mkononi sio kwa ajili ya kuongea tu. Simu ya mkononi kwa sasa hivi kwa kiwango ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefikia ni kitendea kazi muhimu sana. Wananchi sasa hivi wana uwezo wa kutangaza biashara zao kwa kutumia simu za mkononi. Wanapiga picha bidhaa zao, wanatuma kwenye WhatsApp, wanapata wateja, wanauza bidhaa. Watu wengine wanapata mpaka elimu kwenye humo mitandao, degree zao, wanasoma shule. Sasa kuna watu wachache wanatumia hii mifumo visivyo kwa kufanya uhalifu, kuwaibia watu pesa humo, kutoa maneno ya kizushi na ya kichochezi, kutapeli. Ndio maana huu mfumo wa usajili laini ya simu kwa kutumia alama za vidole, serikali imeona ni bora utumike kwa sababu huu mfumo ni wa usalama zaidi kwa mtumiaji mwenyewe. Utamlinda yule anayetumia hiki kifaa asije akatapeliwa, na wale watu ambao wanajihusisha na uhalifu kwenye mitandao. Kwa hiyo huo ulinzi unatokana kwamba alama yako ya vidole ni utambuzi wako wewe peke yako duniani kote, hakuna mtu atakayefanana na wewe. Kwa hiyo taarifa zako zinakuwa zimelindwa. Mhalifu hana uwezo wa kugushi akajifanya ndio wewe. Kwa hiyo hii inaleta faida sana kwa wananchi. Ndio maana Mamlaka ya Mawasiliano kama alivyosema mkuu wetu wa kanda ya kati kwamba kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji Mamlaka ya Mawasiliano inazunguka ikishirikiana na Taasisi ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na wadau wengine. Kwa mfano watoa huduma hawa wanatoa hizo huduma kila sehemu, na tunaelimisha wananchi kwamba wajiepushe na uhalifu wa mtandaoni na wazingatie ethics, yani nidhamu wanapotumia hii mifumo, kwa sababu ni vitendea kazi muhimu, sio vya mzaha kwamba ni unaongea tu, la hasha. Tunashukuru kwamba serikali imeweka sera nzuri ambayo TCRA imeitumia kutekeleza na kuleta faida kwa wananchi. Hata vituo vya redio sasa hivi vimeongezeka sana. Hata vya televisheni zamani havikuwepo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Na
Labda pia kwa kujazia swali uliouliza kwamba mtu anamiliki laini mbili kwenye mtandao mmoja au tatu, sio makosa. Sisi tunasema unaweza ukawa na laini hata tatu au tano ndani ya mtandao mmoja, inategemea ili ututhibitishie unaitumia kwa ajili ya nini.
Wengine unajua wanasema ile mwingiliano wa teknolojia, wengine wanasema convergence of technology, imeifanya simu iwe TV, simu hiyo iwe redio, simu hiyo ifanye kazi za kibenki, simu hiyo ifanye mambo mengi sana. Kwa hiyo kuwa na laini mbili au tatu au nne ndani ya mtandao mmoja sio makosa, kwa sababu unaweza kuwa na laini moja unaitumia kwenye simu yako ya mkononi, laini nyingine labda yuko umeweka kwenye simu yuko nyumbani kwa jina lako hilo hilo, laini nyingine weka kwenye labda kwenye inaitwa kompyuta mpakato au laptops au iPad mnaziita zile. Zingine sasa kuna hizi TV zinaweza nini runinga janja, smart nini TV, na zenyewe zinatumia nini? Mnaweka kuna simu mnachomeka nini? Mnatumika hiyo line ya simu. Lakini sasa hizo line tunasema hata kama ukiwa nazo mbili tatu, uhakikishe kwamba unafanyaje? Unazisajili kwa utambulisho wako wewe mwenyewe.
Zote labda za mtandao mmoja zote unasema.
Zote yani unaruhusiwa hata kama ni unaruhusiwa, lakini uwe utambulisho ni wa kwako. Kuna wengine wanasajili line za simu, wanaamua labda waweke kwenye labda wafanya biashara wakubwa, ana maduka mikoani, ana maduka sehemu anafanyia. Kwa hiyo anaamua niweke line ya simu au niweke simu kwenye biashara zangu, nikipiga napata mhusika. Sasa au wateja wake.
Au wateja.
Kwa hiyo ndio hicho kwamba sio kosa kwamba kumiliki line mbili au tatu ndani ya mtandao mmoja sio kosa.
Mpenzi mtazamaji, mimi naamini kabisa huwezi kubuni nani atakayekuwa kwenye kampeni yetu ya usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole leo. Basi haya, hebu mtazame mwenyewe nani mtu mashuhuri ambaye anatupambia kipengele hiki leo.
Mimi John Samuel Malecela, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu, nimesajili laini za simu zangu mbili kwa kutumia alama za vidole. Ndugu mwananchi, na kuomba na wewe uende ukasajili simu zako kwa kutumia alama ya vidole kwa sababu muda unakwisha.
Hili zoezi linaisha tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu huu wa 2019. Wewe Mtanzania mwenzangu, unasubiri nini? Usingoje foleni. Mpenzi mtazamaji, hii elimu ya usajili wa laini za simu kwa kutumia vidole haiachwi kutolewa kwa mtu yeyote. Tukiwa njiani basi kutoka Singida, mkoa wa Singida kwenda Tabora, lakini bado mkoani Singida, tulifika kwenye mji mmoja unaoitwa Msisiri, ambapo ndio pana njia panda ya kwenda Kiomboi. Hapo maofisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania walitoa elimu kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wako kwenye mji huu, na vile vile walitoa nafasi ya maswali kuulizwa ambayo waliyapatia majibu vile vile. Kuwa nasi basi mpenzi mtazamaji, usikose uhondo huu.
Hiyo namba ya NIDA hiyo sasa ndio utakayoitumia kwenda kufanyaje? Kusajili laini yako upya kwa kutumia alama ya vidole. Sawa? Na tumeanza tarehe 1 mwezi wa 5, mwisho itakuwa tarehe 31 mwezi wa 12. Laini zote za simu ambazo zitakuwa zijasajiliwa mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 tutazizima, zitakosa mawasiliano. Je, mko tayari kukosa mawasiliano?
Kuna mwingine anasema hivi, kuna namba anazozitafuta alafu ikikubalia anakusajilia, ikikataa ndio naenda wilayani.
Hii nyota 152.
Sasa hiyo sasa ni namba nyingine. Yaani kwamba kama ushajisajili unataka usiende kule wilayani au kwenye kata ulipojisajilia, unaweza kutumia namba yako, line yako ya simu hiyo hiyo kama una uhakika kwamba ulishajisajili kwa kutumia line yako ya simu, lakini uwe na salio kidogo, kwa sababu hiyo message ni ya kulipia, ni shilingi 100, unalipia shilingi 100. Unabonyeza namba star 152 star, alafu unabonyeza 00 alama ya reli. Ukishapiga pale unachagua namba 3, utambuzi. Unachagua namba 2 NIDA. Ukishachagua namba 2 kwenye NIDA pale inakuambia ingiza majina yako matatu kama ulivyoyasajili kwenye wakati unajisajili. Sasa ukikosea hata herufi moja haitakubali kama ulivyojisajili. Ukishafanya hivyo unaingiza, itakwambia ingiza namba yako ya simu kama uliokuwa unatoa wakati unasajili. Unanielewa? Sasa kama una namba line 4 au 3 umeweka ya Tigo kwenye usajili, kuja ukaweka ya Airtel haitakubali. Kwa hiyo ukumbuke namba ambayo ulijaza kwenye ile form. Umenielewa? Kwa hiyo ukiingiza ile namba ya simu uliyosajilia kule NIDA itakwambia thibitisha.
Ukishaenda baada ya muda itakuja sasa message ya kuonyesha, itakuletea hiyo namba yenyewe sasa ya kwako. Hiyo namba inakili pembeni, ukishainakili nenda kwa mtoa huduma ya simu utasajili sasa kutumia hivyo.
Mimi nilikuwa natoa ushauri kwa wale wengine ambao, kwa sababu hatukujua kama baadaye tunaweza kuja tukaulizwa hata namba za simu ambazo tulizijaza kule. Wengine walishasahau kwa sababu ya kuwa na laini nyingi, na wakati kulikuwa hakuna tatizo hilo. Sasa laini ilishapotea na nimejaribu kutafuta hata watu ambao wana namba zangu labda ambao nilitumia ile line, hakuna. Sasa matokeo yake nimeenda kule nimekwama kwenye ile line tu ambayo nilitumia namba nilisahau na nilisajili kwa Tigo na sasa na line nyingine ya Voda. Sasa unakuta nakwama kupata ile nani.
Sasa kaza kama unapata shida ya namna hiyo, ndio tunasema kwamba nenda kwenye kituo jisajilia, ile jina lako ukiyataji majina yako yote matatu, wale wa NIDA watakupa hiyo namba. Wakiingiza kwenye mitambo yao ile nani ile zile yale majina yako matatu, ile namba ya utambuzi sasa ambayo utaitumia kusajili hizi laini itakuja na utaipata. Kwa hiyo nakushauri uende kule.
Nashukuru sana. Haya.
Kwa kifupi ni kwamba mnashauriwa nendeni kwenye ofisi za NIDA mkaombe fomu ya kujaza kama hujasajili. Itakapofika 31 Disemba 2019, laini zote ambazo hazijasajiliwa zitatolewa kwenye mfumo. Ukitaka kupiga simu baada ya siku hiyo, simu yako haitakuwa na mawasiliano kabisa. Kwa hiyo ombeni hizo namba tambuzi za taifa kwa NIDA ili muweze kujisajili mapema.
Semina kama hii hapa ambao umeitamkia sasa hivi tumeshaitambua, na isitoshe hichi hapa ndio kitambulisho zaidi, tutasoma, tutaelewa, tutaelimishana kadri tu tunavyoenda.
Nilikuwa na shauri tu ndugu wa Misigiri na Watanzania wote kwa ujumla wajitahidi kusajili simu zao, kwa sababu mwisho Disemba tarehe 1 simu ambazo zitakuwa hazijasajiliwa kwa alama ya vidole zitafungiwa. Kwa hiyo ndugu jamaa, marafiki, tujitahidi tusajili simu zetu.
Tunashukuru kuletewa elimu kama hii Watanzania. Naomba tushirikiane wote kwa pamoja, wakaka wa baba, kwenda kusajili laini zetu.
Muda unayoyoma haraka haraka haraka, na mambo ni mengi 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 kukupa elimu wewe mpenzi mtazamaji unayenitazama. Lakini kwa kumalizia na kuuliza, hivi ushasajili laini yako kwa njia ya alama za vidole, biometria? Umesajili kitambulisho chako cha kitaifa kutoka NIDA? Umeshakipata wewe kukitumia kuweza kusajili laini yako ya simu na mambo mengine mengi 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 ambayo yatakuhitaji kuwa na kitambulisho hicho ama hata namba tu ya kitambulisho hicho? Kama bado basi, hebu niambie unangoja nini? Unangoja nini? Tarehe 31 Disemba ukakae kwenye foleni ndefu. Tabia hii wapenzi watazamaji, sisi wa Tanzania tuachane nayo. Muda tunao, tuende tukasajili laini zetu bila foleni. Usisubiri mpaka siku ya mwisho, ngoja ngoja uumiza matumbo, utapoteza muda mrefu sana. Lakini ukumbuke vile vile kuchapa kazi, maanake asiyefanya kazi na asile. Hapa kazi tu. Laborare storare, kazi ni sala na sala ni kazi. Mpaka wiki ijayo, siku na saa kama ya leo, nakwambia bye bye. Ni mimi wako Mama Terry.